Kwa wasimamizi wa shule humu nchini ili kukabili kusambaa kwa magonjwa shuleni kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa humu nchini. Haya yakijiri, akina mama wajawazito kwenye kambi kadhaa wanahofia mkurupuko wa magonjwa kampini kufuatia uwepo wa idadi kubwa ya watu kwenye kambi hizo, kama anavyotujuza mwanahabari wetu Sheila Chelangat.
Tahadhari ya wizara hii kwa wasimamizi wa shule inajiri wiki moja baada ya ufunguzi wa shule na huku idara ya utabiri wa hali ya anga nchini ikitabiri kuongezeka kwa mvua katika maeneo yaliyoko mashariki na magharibi mwa bonde la Ufa, kwenye bonde la Ufa na maeneo karibu na Ziwa Victoria. Wasimamizi wa shule kote nchini wakitakiwa kuchunguza vyanzo vya hatari vinavyosababisha uenezaji wa magonjwa ya maji ikiwemo kipindupindu, malaria, homa ya matumbo yani typhoid, chikungunya na kadhalika. Hayo yakijiri, familia zilizoathirika zinataka usaidizi ili kuwarudisha shuleni watoto wao ambao bado hawajaripoti shuleni.
Watoto waendi shule kwa sababu moja, vitabu zao, makazi yao yote yalisombwa na maji.
Kwingineko, akina mama walioathiriwa na mafuriko na wanaoishi kambini wanahofia mkurupuko wa maradhi kutokana na idadi ya watu kambini humo.
Kuna maugonjwa tofauti, unapata mtu ako na ugonjwa ya kukohoa, ako na homa, itabidi iambukize watoto wadogo.
Wakina mama kama sisi tunahitaji pia tukitoka hapa tupate venye tunaweza funguliwa hata biashara, tukuwe na biashara kidogo kidogo zisaidie watoto wetu, si ati tukitoka hapa tena tunaenda kuhangaika.
Waathiriwa hao wameitaka serikali kuwatafutia makao ya kudumu ili kurejelea maisha yao ya kawaida. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.